Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu.
Mimi mwenyewe binafsi huu mstari huwa nikiusikia kuna mtu binafsi namuwaza. Unajua wanawake au warembo au wasichana ambao au girls ambao kuna namna wana visura fulani hivi vya upole au vinavutia sana. Mimi binafsi waga wananichanganya kweli kweli. So nikisikia huu mstari tu unaopatikana kwenye ngoma ya Nitampata Wapi ya Diamond Platnumz, ile sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kumsahau na jaribu, ila namkumbuka sana. Oh my goodness. Lazima nawakumbuka au nawafikiria wanawake au wadada ambao wana sura za upole. Nyewe wenye sura kama wezi mna mistari yenu pia, maana kuna wadada wana sura kama wezi. Kuna jamaa amefunguka mbele ya TYLA kwamba akiusikiaga huo mstari kutoka kwenye ngoma ya Diamond Platnumz Nitampata Wapi, basi anamfikiria haraka haraka TYLA. Hii imetokea kwenye media ya Capital Extra wakati wa mahojiano ya TYLA, na hao walikuwa miongoni mwa guest kwenye kipindi kile cha question and answer, maswali pamoja na majibu. So TYLA akawa anawauliza wa guests kwamba ni mstari gani ambao ukiusikia kwa haraka haraka you think about TYLA. Huyu jamaa akamwambia kwamba huu hapa mstari, sura yako mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kumsahau na jaribu, ila namkumbuka sana.
With a lyric that reminds you of me.
Sura yako mtaratibu, macho ya aibu, kusahau ntajaribu, ila ntakumbuka sana.
Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu.
Jaribu kuangalia ni kama studio nzima walikuwa wanasema wow. Even TYLA mwenyewe akasema wow, japo hajui kitu, ila ama kwa hakika akitafsiriwa basi atapenda sana au atafurahia sana hicho kilichoimbwa. Na ukikatazama kasura ka TYLA ni kweli, yani kana aksi na hicho kilichoimbwa. Kasura kake ni kama ka utaratibu hivi na macho yake yako very shy. Mdada kama huyu kumsahau utajaribu sana. Kama ulikuwa una date naye kumsahau utajaribu sana, lakini still bado utamkumbuka. Ngoma za Diamond Platnumz zinazidi kupaa hewani na kwenda duniani. So TYLA kuna namna kama akatabasamu.